Hesi tukaenda, mjamaa yu nifungulie hivi fridge, labda nistuke. Na pia sikuwa nataka kumwonyesha nimestuka, ndo asione fear zangu. Unajua huwezi jua mtu amekupangia nini, juu ni mtu hadi amekungojea, sawa? Si msichana mmoja ama wawili walimuongelesha na akakataa. Ati ni mimi peke yangu alikuwa ananingojea. So the moment mi niliona hivyo nikashtuka, nikamuuliza, "Emily, unafanyia nini hapa?" Ati, "This is my wife." And so ati, "This is my fetish. This is what I love." And I was like, okay, this is what you love. Umenileta kwako, uko na maiti na hii ni fridge. Umemweka kwa fridge. Like, nigga, what's happening here?
Hello.
Tell me when you're ready.
Karibu sana kwenye part 2.
Uh-huh, thank you.
Tulikuwa tumewatch part 1 yako na ikawa amazing. Watu wakauliza vitu vingi sana pale kwenye comment section, walikuja wakasema tuendelee na part 2 and here we are. Uko aje?
Here we are. Niko poa, nashukuru.
Home kunasemaje?
Kuko
Kusukumwa tu,
kusukuma tu, kung'ang'ana nayo.
kung'ang'ana nayo
Venye inafaa.
venye inafaa. Manze pia leo naona yani umepiga kaluku fulani kasimple kazuri, unakaa tu vizuri mama.
Thank you.
God amekubless na mwili mzuri and unavutia tu, yeah.
Thank you. Asante.
And for women, sisi tuna appreciate urembo wako. Kama mimi mmoja na appreciate urembo wako, and due to that and due to the demand of the people, part 2 yako tunataka kuiendelea. Labda tu kwa majina kamili, mimi kama kawaida ni Titus Lusega. Nataka urudie majina yako tena watu waweze kujua na mtaa ambao umetokea.
Mimi naitwa Esmeralda Mili, nimetoka Dando.
Watu walinichekelea sana nikisema jina Esmeralda Mili.
Ulimeza ulimi.
It's a good name by the way, very unique.
Thank you, yeah.
Mtoi naye anaitwa
Doyle Dwayne.
Doyle Dwayne.
Doyle Dwayne, yeah.
It's okay.
Yo, achana.
Nimeachana. And why do you people sana sana ghetto wanapeananga zile majina ambazo ni unasikia mtoto anaitwa Godfather, unasikia mwingine anaitwa sijui
Zorion.
Zorion, Bombo Clad,
Cousin Roll, Madrigal.
Marigao.
Eh? Sisi tuko na majina kwetu bana.
Why do you give your kids heavy names kaa hizo?
I don't know. I can't really explain that, but unajua pia ukipea mtoto jina lazima ujue meaning. Lazima ujue meaning ya hiyo jina yenye unapea mtoto.
Like wewe mtoto wako jina ni meaning inamaanisha nini?
It means she's a fighter. Doyle means a fighter. Mtu strong.
So in her birth certificate umeandika
Doyle Dwayne Malaba.
Doyle Doing.
Malaba.
Hii surname hii ndio wanataja chini, lakini Christian name inataja chini.
Hiyo lazima ijulike. Hiyo lazima isikike sana.
All in all, poa sana, asanti sana kuweza kurudi tena kwa set. Tulikuwa tumeacha part, kuna vitu ambavyo nimeulizwa nikuulize. Tulikuwa tumeacha pale kwa lesbian room. Nataka utueleze mtu akiingia kwa lesbian room ni vitu aina gani? Najua kwamba ni vitu vya ushetani shetani kidogo, sijui kama ni ushetani shetani kwangu sijui, lakini I don't promote anything with LGBTQ. Mimi kila mtu ako na maisha yake, alright, na kila mtu ako na right yake ya kuishi.
Yeah, it's true.
Kwangu ni kuweza tu kufanya interviews, lakini kidogo ni vizuri pia tuweze kuuliza kwa wale ambao wanataka kujua pale kwenye nyumba ambayo mlikuwa mnaenda mkiwa watatu, pia mademu wanakuja wakiwa watatu, wale sasa mademu wenu wanakuja wakiwa watatu. Nataka utuelezee kidogo pale kwa room ni nini ambacho tutakutana nacho.
Utakutana na vitu mob na tools hizo hizo zenye unazisema, hizo vitu tunatumia, obviously tunatumia tofauti. Like Yenye yeye anatumia na mtu wake, mi siwezi tumia na mtu wangu. 'Cause ni vitu zetu tunatumia sexually.
Okay.
So kila mtu anatumia nini zake. Kuna dildos, kuna strap-ons, kuna pussy licker. Kuna hizo vitu zote.
Tell us different of these things. Difference ni nini na nini na nini?
There's no difference. Okay, pussy licker ni kitu yenye ina suck pussy. Like ni kama mwanaume kutumia ulimi.
Wazazi, watoto walale. Bado tunaendelea na mambo ambayo ni above 18 plus.
Above. Yeah, pussy hata imetengenezwa hivyo ina kama ka flower, alafu hapo kwa flower kamewekwa kama kaulimi. Kanafanya fanya hivi and then kanatumia battery. It's chargeable. Ni kitu inaisha.
Okay. Ehe.
Vibrator the same, ni kitu inatumia stima 'cause ikiisha inazima moto. Strap on unaifunga kwa kiuno, you use it as a dick.
So unajifanya mwanaume
Exactly. Najifanya mwanaume.
kuweza kusatisfy mwanamke.
Yeah.
Okay, mtu aliniuliza uliwezaje kuchange feeling zako, ulichangeaje feeling zako kutoka kwa ile hali ya kuweza kukua, kuweza kufeel kwamba unataka sana madem na kurudisha feeling zako kwa wanaume?
So hiyo time yenye nilikuwa lesbian, nikaona mabesti zangu ni kama wamenigeuka, wamenianzia mambo mingi.
Yes.
What I did, see, I went to Garissa and started working there. Time nilienda Garissa, si ndo nikapatana na baby daddy akanionjesha kende. Nikaona pia si rahisi, lakini kuna venye inadai mbaya kushinda vituko tulikuwa tunafanya. Nikasema let me just stay here, this is where I belong now.
Did your friends maybe call you to ask maybe kwa nini ulituacha, your girlfriend maybe also you didn't tell us about your girlfriend?
Yeah, my girlfriend, she really felt bad. Na venye tuliachana naye, funny thing, mpaka yeye alienda akachange. Mpaka akapata boyfriend na wakazaa, pata mtoi.
Okay.
No, pia alisikia vibaya 'cause ni kitu yenye haku expect. Yeye ali expect nitaenda nitafute do nirudi tena ati tuanze familia.
Familia.
Sasa tuishi hivyo mimi yeye.
Na sasa kuna siku yenye mlishaifikiria mnaweza kuwa na watoto? Mlikuwa okay, niko sure kuna venye mlikuwa mnadanganyana.
Adoption. Obviously tulikuwa tunadanganyana tutafanya surrogations ama tuadapt ama tutafute tu mtu mwenye anaweza mweka mimba.
Tell us, what were you telling her? Na yeye alikuwa anakuambia nini? We.
Mtu mwenye anaweza mpea ball basi. Hivyo ndo tulikuwa tumepanga, but
It's okay. So from this, ni nini ulikuja kulearn kwamba ulikosea? Nini ambayo una regrettingi sana so that mtu mwenye ako into that, tunataka tuone kama tunaweza msaidia atoke huko arudi akuwe mtu wa kawaida.
Wa kawaida. Mi kusema ukweli sitasema nili regret because bado nilichanuka at the right time. Like ndo niachane nao mabeste zangu, walifanya tu poa bado kukosana na mimi. Siwezi sema bado pia nili regret because I didn't lost like much of my time there. Walifanya tu bado poa kufanya hivyo venye walifanya kuniekelea ati nimechukua do fulani, ndo pia bado nifunguke macho nijue hapo si hapo na I don't belong there.
Okay.
So personally I don't regret.
You don't regret.
Yeah.
So for a person who is struggling maybe kuachana na gayism na kuachana na lesbianism, nini ambacho unaweza taka kumadvise maybe anaweza fanya aje ndio at least aweze kusongea hizi vitu? Maanake ni kitu kama pepo.
Lakini Titus, kuna watu wenye wamezaliwa hivyo. Kuna watoto wako hivyo, wako born like they attracted to girls, wengine wako attracted to men. Ni ngumu kuwabadilisha. Very hard. It's very hard.
But kuna huyu mmoja ambaye anataka kutoka, ameamua anataka kutoka, lakini anarudishwa tena.
Mwenye anataka
Akitoka anapata mguu mmoja ime.
Basi huyu hajaweka akili yake ati nataka kutoka. Unajua ukitaka kufanya kitu, Titus, na unataka kufanya, utafanya. Ukitaka kutoka mahali utatoka. Ukisema mimi sitaki hii na sitaki, utaachana nayo. Utawachana nayo. Na ukiwa mguu moja iko ndani ingine iko nje, definitely lazima utarudi. Inatakanga tu kwa 100%. Nimesema hey, ama beste wamenionyesha hivi, acha nisepe zangu hivi nione mbele kuko aje. Juu pia mimi ningetaka sahii bado ningekuwa hapo, ningeonyesha mabeste zangu naweza ridhika na ile kuniekelea nilichukua pesa. Juu si ati walikuwa na mambo na mimi wala kunifukuza ama nini, ilikuwa tu kunionyesha nimechukua pesa fulani, na hiyo ni kama ni heshima ndogo.
Okay.
Ndo nikajitoa pale. Ningetaka ningebaki, lakini ningebaki pale bado singefunguka macho.
Okay. Sawa. Pole for that.
It's okay.
Naam, tuingie hapa, kuna story ambayo ulikuwa umeachia kwa njia wakati ambapo ulienda kwa huyu jamaa ambaye alikuwa amekuchukua usiku, akasema kwamba muende naye kwake na hakuna kitu atakufanyia, na kwa kweli ulikuwa umefika mahali ukasema kwamba ulikaa kule mpaka asubuhi na akakuchukulia Uber na ukarudi ukaenda kazini.
Yeah.
Labda tuweze utupeleke turudishe pale kidogo kwa ile nyumba, wakati ulifika ilikuwaje mpaka akakuonyesha ule mwili, na mwili ulikuwa umewekwaje? Ni fridge ilikuwa inatoshanaje?
Okay. It was a box fridge. Kama hizi fridge zenye unapatanga kwa most of deep freezers, yeah, deep freezer.
Deep freezers? Yes. Yeah.
Hizi zinakuanga hivi, si hizi za kufungua hivi ama hivi.
Okay. Okay.
Hii ya kufungua hivi. So hiyo siku I was drunk actually. Ni aliniita akanibaia pombe, akaniongezea ma shots because hata nilikuwa nimetoka service, nimemaliza service, nimerudi.
Yes.
Mademu alikuwa amemuongelesha, amekataa. Akasema nangojea mtu. Kumbe alikuwa amenimark hiyo masaa yenye tumeitwa catwalk, nikaenda. Akaniona ni mimi nimechaguliwa, nimeenda na tools zangu, nikaenda nikamaliza, na ikakuwa ni mimi anangoja. Haya, nikamaliza ile kutoka hivi, akaniambia come. Hey, mi nikaenda basi. Nikakaa, akanibaia shots, shots, shots. Mimi chenye aliniambia niko na nyama na iko kwa fridge. Aliniambia niko na nyama na iko kwa fridge. So mi nilichukulia like ni kama ni mtu mwenye anataka tu company, tuende tujibambe, tupike pamoja. Yaani tufurahie tu. Aya, mi nikamwambia sawa, it's okay, pay for my out call, we go. He paid, nikaenda nikabadilika. Tukakuja tukatoka, na gari yake ilikuwa tinted. Siwezi kuambia hata mahali tulienda. Gari yake ilikuwa tinted. Tukafika kwa nyumba, tukafungua mlango tukaingia. Mi kwanza niliingia na kierere cause siku expect. Niliingia kwanza hadi nikarusha bag hapo, nikamwonyesha choo iko wapi, nikaingia na kierere yangu nikaenda choo. Ile nimerudi hivi ananionyesha tuende nikuonyeshe. Hesi tukaenda, mjamaa yu nifungulie hivi fridge, labda nistuke. Na pia sikuwa nataka kumuonyesha nimestuka, ndo asione fear zangu. Unajua huwezi jua mtu amekupangia nini, juu ni mtu hadi amekungojea, sawa? Si msichana mmoja ama wawili walimuongelesha na akakataa. Ati ni mimi peke yangu alikuwa ananingojea. So the moment mi niliona hivyo nikashtuka, nikamuuliza Emily, unafanyia nini hapa? Ati this is my wife. And so ati this is my fetish. This is what I love. And I was like, okay, this is what you love. Umenileta kwako, uko na maiti na hii ni fridge. Umemweka kwa fridge. Like, nigga, what's happening here? Naweza kuwa mi ndio next unanirusha hapo ndani. What are your intentions? So mimi nikiwa tu na hiyo uoga nini nini, akaniambia imagine I'll do you nothing. Sitakufanyia kitu, so usikae ukiogopa. Pombe yote hata nilikuwa nimekunywa huko kwanza ilishuka, nikarudia hadi kwanza sober. Nikamwambia okay, sasa intentions zako ni nini? Akaniambia mimi napendanga na kujanga na wasichana, Tunakaa hapa tunapigia bibi yangu story until dawn, until asubuhi. Ikifika asubuhi ataita taxi mwenyewe, hataki uite Uber, cause venye mimi asubuhi ilifika nilimwambia venye niliona tu hivi light, actually hata iko imefika asubuhi completely, venye niliona hivi light, mi nilimwambia mi I want to go. It was around 6 in the morning. Nikamwambia mi nataka kuenda. Akaniambia I'll call you a taxi. Nikamwambia it's okay, naweza itisha Uber, niko na Bolt. Akaniambia hapana, na kuna na driver mmoja na huyo ndo atakuja kutoa hapa. Sawa, huyo ndo atakuja kutoa hapa. And I was like, ni sawa as long as I'm safe. Sasa hivyo ndo najiambia. Mimi nilimwambia tu ni sawa na nikajiambia ndani yangu as long as I'm safe. Tulikunywa kama chupa mbili za Martell. I was fucking drunk. Nilikuwa mlevi mbaya na tulikaa hapo hivyo, ukweli tulikaa hapo usiku mzima. Tumekaa pembeni ya kitanda, deep freezer iko pale na mwili nini imefunguliwa, hiyo mlango ya freezer imefunguliwa. Tukakaa hapo vile tulimaliza kupiga story, akafunga, he called me a taxi and I left. Na siwezi kuambia ni wapi tulienda because hadi ukitoka kuna driver wake mwenye anakutoa hapo.
How much did he pay for you pale kwa ile out call? Alilipa ngapi?
He only paid 10,000 to go with me.
Na mkiwa pale kwa nyumba hakukuguza hata kidogo ile mtu nimekuja na dem, you know?
Imagine he did. Hiyo ndo fetish yake. Na anasema he respects her wife very much. Anakujanga na wasichana tofauti na hiyo ndio kazi inakuanga hapo. Wakae wapige story, ile freezer ikiwa imefunguliwa. Na mkiwa mmemaliza tu hivi, anaifunga na anakuambia let's go, I call you a taxi. It was weird, it was weird. It was very, very, very fucking weird.
Very weird. Yeah.
Nilikuwa drunk but sikuwa nimelewa cause sijaielewa hata ni nini ili happen. Sikuelewa completely. I didn't.
Hii kitu ilikuhaunt for some time.
Yeah, it did. It did. Nilikuwa hadi na dozi hivi unapata naota. Naota na huyo madam cause I saw her. I saw her. Ilinisumbua kwa muda tu.
You want to mean kwa hizi mabrothel mambo ni mengi hufanyika?
Mambo ni mengi, Titus. Unapatananga na watu tofauti, different behaviors kutoka kwa client.
Ukisema different behaviors, ni gani zingine zenye ushaikutana nazo, yani mpaka unajiuliza at your age, you know?
Nishaipatana na, okay, unaona kwa brothels cause unapata ni huko Makilimani, Lavington, nini, huko place ya ma
Posh kule.
unapata ni wa Nigeria ndo wanakujanga sana. So mi nishaipatana hata na Nigeria ameweka ring kwa dick. And I didn't understand hiyo ring ni ya nini. I don't know hiyo ring ni ya kufika limit, like ukivuka hapo utakuwa umeumiza msichana ama it's ni cult yake pia iko hapo. Sikuelewa. Hebu imagine.
Mlitoana pale kwa brothel.
Na nikatwa tu.
Hii ni out call pia.
Hii si outcall hiyo, tulienda tu hapo hivyo ndani kwa room.
Alianzaje? Did he tell you?
See, it always start with massage, massage. Akitoanga tu nguo, alafu and I was like, huh? Okay, you have a ring on your dick. What is it for? Akaniambia acha maswali mingi. Hainihusu. Sasa juu mimi nilikuwa nimekuja pia mimi hapo kazi yangu. Nikamalizana na shughuli yangu na nikatoka. Nikamfanya massage, shot moja hiyo extra na nikang'oka.
Hakuwahi kujibu ati oh, hii ni kitu fulani?
Hakunijibu. Hakunijibu. Aliniambia fanya kazi imekuleta hapa. Basi.
Like unapatana na vitu different, vitu tofauti sana.
Nakumbuka ukituambia brothels ni mingi na mimi hata sijui hata moja.
Nataka nikuplug.
I don't want a plug. Sitaki. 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 But nimeonanga kuna posters. Okay, like when you look here in Roysambu, you get a poster imeandikwa massage and the mfiti msupu amewekwa.
Kuna posta. Spa sijui nini.
Yes. Do you want mean hizo ni za brothel?
Exactly. Yeah. Ukienda huko ndani ndo unapatananga nazo.
Where your brothel was, nyinyi mlikuwa wangapi kule ndani?
So many. Around 50 to 100.
Doing what?
Kila mwanaume anakuja pale ako na test yake. So wasichana ni wengi, kuna mnono, kuna mfupi, kuna mrefu, mnono, kuna mkonda, kuna different types. Wasichana ni wengi tofauti. Na client si mmoja pia anakuja. Client ni wengi. Ni place kubwa, si ati ni place ndogo. Si place ndogo, place ina hold madem 50 and above, si place ndogo.
The owner ni mmoja.
Yeah, the owner ni mmoja.
And the one who told that alipass.
Yeah.
So like payment inside here, nataka unieleze payment hii extra itakuwa yako na huyu client akikuja, okay. Akikuja mtajuaje like huyu amekujia massage na anataka extra?
Si ile pesa yenye analipa. Hiyo ndio like imewekwa massage plus extra is this such amount of money. Sawa? Sasa yeye akilipa pale, malizane shughuli, unaendea pesa yako kwenye ofisi. Mnamalizania tu hapo hapo. Hata si ati ni pesa zenye unaekewa ama nini. Ni pesa ukishamaliza umeenda umesign out kwa room, wanakutumia pesa yako ama wanakupea cash.
So extra hiyo ni ashalipa kwa hiyo pesa. Sio ati yeye ndiye atakupea. Iko included kama
Iko included, yeah. Like ni kitu tu, hiyo ndio kitu imemleta.
si massage.
Si hata si, definitely ikwangi massage. Inakuanga hiyo extra thing. Kwa hata unakuja unapata mwingine anakuambia don't give me that, give me massage. Rather than massage, nipe shots mbili. Shots mbili sasa inabidi tena mmeagree tena vi different. Unamuonyesha so umeshalipa pesa. Umelipa huko hiyo ya massage plus extra. Itabidi sasa tuongee kando. Unaniongezea ngapi? Juu sasa hutaki massage, unataka extra. Unaniongezea ngapi?
Ushaifika level by mtu arudi akwe na kiburi aseme hey, manze nililipa nini, anze zogo na mkuko ndani.
Miss. Haijai. Mimi nilikuwanga mloyal kwa ma clients wangu.
Hello.
I was very loyal. Because najua ni nini natafuta. Mtoto wangu ako shule Titus, manze. Lazima tu nitii. Na pale usipotii bado wakubembelezi, unachujwa. Wanakuonyesha wasichana ni wengi, sio wewe peke yako. Sasa lazima nitafute humbly. Nikitafuta hivyo kidogo napata naridhika.
So you had your loyal clients. Wakikuja ni Esma.
But after sasa huyo mjamaa kunibeba kupatana na hizo vitu weird weird because zilikaa ni kama zimefuatana. After ule Mnigeria amenichukua akaenda akataka kukani kama anataka kunifuck sim 2. Ikakuja huyo mzee akanikujianga. Hai, mimi niko na ni kama hizi ni visirani. Haya tena sasa ndio huyo madamu mwenye kazi akakujanga kadedi. Nikaamua tu nichoree.
So unachorea kidogo kabla uchoree
Kuchorea brothel sasa.
brothel sasa. Sio tunachorea job, ni brothel kwanza unaondokea. Like so Per day hapa brothel ulikuwa unatengeneza like how much?
Sasa inalingana. Inalingana. Juu client akikuja alipe hiyo massage plus extra, a half of the amount ni yako, sawa? Na unaweza pata client moja ama wawili na pesa yako hapo ni 2,000. Sasa unaona unaweza pata hata hiyo client moja na uko tu umetengeneza hiyo 2,000. Sasa italingana ni maclient wangapi utahudumia kwa siku. Unaweza hudumia watano ulale na miti 10. Unaweza hudumia watatu ulale na miti 6. Unaweza hudumia moja ulale na miti 2.
Na hawa tuseme kama watano wote wote make sure wameenda hizo ma extra protection,
Yeah, obviously.
we mwenyewe ulikuwa umejipanga.
Hiyo ni kitu yenye, hizo ni tools zenye hufai kukosa. Lubricant hufai kukosa, massage oil hufai kukosa, condom hufai kukosa, na bagi ya kuwekea hizo vitu. Hizo ni vitu zenye huku unafaa kukosa. Hizo ni tools za kazi.
What if mtu akuja aseme mi nataka roho?
Tunamtafutia msichana anataka roho. Na kwanza ndio mtu pia akwambia anataka roho. Unafikiria amejibebea nini? Na mtu mwenye anataka roho anaweza offer any amount. Me, I didn't take such clients. Au ma clients mi nilikuwa nakatana nao. Naonyesha daistra.
So mama akakufa, ikabidi umechorea brothel.
Nikaondokea brothel.
Safari sasa inakupeleka wapi?
Sasa si ndo nikabaki kustrip. Ka strip.
Una strip wapi? Ulitoka hapo ukaingia stripping?
Stripping clubs.
Ehe.
Nika strip, alafu bado kwa simu yangu nilikuwa ngaona dating sites, zile ma dating sites, Afro introductions, nini. Najitafutia pia tu mbavu yangu. Alafu mimi nakuanga tu nimemalizwa na walami. Wanakuanga tu wamenimalo mbaya.
Alo.
Alo, nakwambia wanakuanga wamenimalo mbaya. Sasa kwa hizo dating sites nika location ya mtu mwenye nataka mtu kutoka States nini. Mimi ni Mkenya, niko mahali fulani. So si nikakaa nikaangukianga.
Mlami.
Nikakaa nikaangukia Mlami. Mlami pia akakuwa na mambo mingi.
Mlami alikuwa Kenya ama alikuwa alitoka nje?
Alikuwa kwao kwote akatoka akakuja. Alikuja hadi.
Mlianza kudate?
Tulidate hadi akakam. Yeye ndo alifanya by the way hata ni have all these piercings.
Tutafikia hapo kwa piercings. Ngoja. Alikam. Ehe.
Alikam na before akam ye pia alikuwa ananiambia fetish yake ni wasichana wametoboa, like anapenda hivyo. Sasa hiyo ni kabla akuje, akanitumia pesa nikatoboa.
Hiyo ni kabla akuje.
Nikatoboa kila mahali unafikiria mtu anaweza toboa.
Tuweke story ya Mlami kidogo chini, tuingie kwa piercing. Saa hizi nikikuangalia uko na total piercings kwa uso kwanza ni ngapi?
4, 5. 5.
Naona kwa mapua moja, kando ya mdomo hapa juu ingine, naona katikati ya mdomo moja, hapa hivi naona hii ni moja ama ni mbili?
Lip moja. Ni mbili.
This is 1 2 3 4 5. Naona
Ulimi nimetoboa mbili but nimevaa ring moja.
why all this?
Because he wanted it. He did. He really did. I even pierced my nipples. I even pierced my pussy.
Yo, wazazi, watoto walale kabisa, wapeeni Piriton.
Well, yeah, I did all that for him.
Mlami ndio anakufanya unafanya hizi vitu zote.
Yeah, he was sending me money to do that.
How much?
And because I love him, I will do that. Because this is what I want.
You want money?
I want money and I want a brown guy.
Na unataka kufeed mtoto.
Eh, nataka bado kufeed mtoto wangu.
Na unataka kujieka pia wewe mwenyewe.
Exactly. Eh, kujieka mimi vizuri. Exactly. Hakuna mtu mwenye anataka maisha ambayo huku nje, Titus. Hakuna. Nilifanya hiyo yote kumfurahisha.
Mwanaume. Now, do those piercings have meanings?
Yeah, they do.
Maybe in a nutshell you can tell us kidogo pia tuweze kujua maybe hii ni ya nini, hii ni ya nini.
Not really, because I'm not sure.
Okay, kwako wewe, acha tuseme kwako wewe. Maybe kuna mtu mwingine ako na piercing, ye kwake iko na meaning tofauti. Because pia mimi kuna yenye najua nikiiona, mimi kuna venye mimi kuna yenye niliambiwa kwa hii show inamaanisha kitu fulani hivi. Labda kwako wewe zenye uko nazo, nataka utuexplainie kama zenye wewe unaelewa, unaweza tuambia hii ni ya hii, hii ni ya hii, alafu tutarudi kwa story ya Mlami.
So, okay, unajua mi sikutoboa hata kutaka, Titus.
Yes.
Yeah, me, I didn't pierce them because I wanted them.
Pole.
Yeah.
Yeah.
I did that because I wanted to make someone happy. If I make him happy, he will make me happy. That's why I did all this. Sasa siwezi explain meaning. That's why nilitoboa hivyo vyote.
Just to make him happy. Mpaka ulimi ukatoboa mbili. So ni yeye mwenyewe alikuwa anakuambia nitobolee hivi hivi.
Mali fulani, yeah, he was the one, imagine.
Na hiyo time hamjameet.
Hatujameet. But we were video calling, nini nini, hivyo ndo tulikuwa tuna communicate.
Haya, tupe story ya Mlami, alikuja akafika.
Sa Mlami alikam, kafika, tukakaa siku 3 Nairobi. And then when he was back in his country, kuna venye like ako na agent huku Kenya, like watu wenye walikuwa wanamshughulikia mali atakuja kukaa nini nini. So mi nilipata Malindi tayari nyumba ishakombolewa, kitanda imebaiwa, everything was new. Si ati alikuwa na msichana mwingine. Kitanda imebaiwa, agent wake ndo alikuwa anamfanyia hivyo. Kitanda imebaiwa, fridge. Sasa si tulikuja tu tukajazilia, tukabai kiti, TV. Hiyo time yenye sasa tulikuja after tume travel kutoka Nairobi tukaenda Malindi. So after kubai, kumbe mjamaa manze ni mtu na kuniambia alikuwa anataka bado open relationship. Ni mtu bado nimemfanyia hivyo vyote na hajaridhika na chenye nimefanya. Ni mtu bado alikuwa ananiletea mademu. Sawa? Na mademu yenye ananiletea hata niliona tu ni kama ni kunibeba ufala, si mademu ametoboa. Juu nilishangaa mbona unilete msichana hajatoboa kama mimi na mimi ulifanya nikatoboa hivi vyote.
Anakuletea wasichana wafanye nini?
Si want an open relationship. Anataka open relationship design yenye tunaweza, we can fuck 3 or 4 of us.
Threesome, foursome.
Yeah. Yeah, and then kwa internet yake like Facebook, WhatsApp nini ilikuwa tu imejaa mademu. Na ni mademu kutoka Kenya. Most of them kutoka Mombasa. Like amejiona tu na hivyo internet wakaongea nini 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 nini. Yaani ni kitu tu alikuwa amejipanga, alikuwa tu amejipanga. Juu mimi nilifika huko, nimefika hivi tumekaa wiki ya kwanza tuko sawa. Kidogo kidogo ikakuwa ni yes, kuna mtu anakuja. Ai tena. Hey, ikakuwa anakuja kufanya nini? Akaniambia si tushaikaa chini tukaongea story open relationship. Now this is what open relationship means. I was broken. I was broken, Titus. Kuangalia mtu mwenye nimemchukua kama babe, kama my lover. Na wako tu sawa. Wanakula na mbaya. Sawa. Alafu jua alikuwa anajua mimi napenda ngwai. Akafanyaje? Si unajua bangi haipatikani Mombasa virahisi.
Akaambia huyo msichana, wewe si unajua mahali unaweza pata bangi, mbebe bangi za pesa fulani. Alinitumanisha karibu bangi ya miti 5. Sawa. Alafu bangi za Mombasa hazikuangi zimefungwa, unakujanga unajitolea wewe mwenyewe. So me seeing weed, I was happy, excited kuangalia mwanaume wangu ananijali, kumbe in another way round ni kunikula na nikula. Nao wasichana wenye hata anakuja nao si ati wanapimana ndo wakulane. Wewe jua aliniletea mara ya kwanza, ya pili, na hataki kunipea pesa nirudi kwetu. Juu ikifika ni mali namwambia nipe pesa nirudi home, hataki. Hataki nirudi Nairobi. So me I just sustained juu bado nilikuwa nakula pesa yake, mtoto wangu alikuwa anakaa poa. Nikakula, ujue yeye ndo alinifanya nikaacha ustripping cause I had to pierce na I had to heal. Sawa? Nikiwa nimepierce hivyo singefanya kazi obviously cause na deal kwanza na kazi ya baridi ujue. Haya. So hivyo ndo niliacha job mpaka I had to wait for him mpaka akakam. Alikuwa ananiprovidea mpaka akakuja. So venye alikuja hivyo kuniletea wasichana nini nini, tukakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Hey, mi nikamwambia mimi sitaweza. Nipe do mi nirudi Nairobi. Sasa ameniletea kama mademu wanne tofauti. Akiwa sesanga tu hapo, akiwasikizanga tu fiti. Mimi sasa nilikuwa naonanga hivyo juu nilikuwa naona ananifanyia hivyo. Alikuwa na PS, nachukua PS nacheza game, yes yako bedroom anafanya shughuli yake. Mimi bora mtoto wangu amekula jalala njaa. Sasa nikaekadi pale siko mapenzi, ni kama niko nikaa ni mboka nilikuja. Hadi ikakuwa sasa hatuwezi lalana na huyo mjamaa. Tukarudi Nairobi juu alikuwa anani trust, mimi ndo nilikuwa like ananitransferia do tukitaka kwenda shopping. Like mimi ndo alikuwa ananitumia do na handle kila kitu. So like ndio maana hakuwa anataka niende. Nikamwonyesha sasa juu tunarudi Nairobi, hizi vitu nataka kuzifanyaje juu tulikuwa tumebuy vitu za nyumba completely. Akaniambia hizi nikirudi next time, cause ndarudi tu and I'll be just based in maybe Mombasa or Malindi, ndachia agent wangu. Na hivyo ndo tulirudi Nairobi.
Mko na yeye saa hiyo? Ameacha ama demu wengine?
Amewaacha. Mi nilikatana nayo story yake ya open relationship, na ni kitu yenye mimi natafuta ilast.
Wewe unatafuta mapenzi.
Mi natafuta kitu ilast.
Mtu akupende utulie.
Mi nitulie. Sitaki hata mambo mingi, na ni kitu yenye nilikuwa nishamwambia. Hadi akanionyesha, wewe acha hiyo kazi yako, mi nikikuja ndakuvanishia nyumba. Hadi venye ndo nitoke Nairobi twende Malindi, wewe jua nilihave kuachanisha vitu zangu zenye nilikuwa nimebuy na pesa yangu. Akaniambia achana nazo, I'll buy you new things. Nikaachana nazo. Wewe jua sikurudi hata na kitu. Hizo vitu aliachia agent wake. Mi nikarudi Nairobi, akaenda kwao na kuniachia hata ndururu. Nikamzindikisha akarudi kwao, cause hata Nairobi hatukukaa sana, we only stayed for another 3 days and then he had to travel back. Mi nikarudi kwa mtasis.
So kwa mtaa unaanzia wapi?
Sasa si nikarudi kwa mtasis wa mine, sizi yangu. Sasa hii niko hapo. Hapo ndo nimejishikilia mpaka nijue namna.
Oh, as we speak sasa saizi ndio umerudi kwa sis.
Hey, see, it was late last year.
Wow, pole manze.
It was that bad. It was that bad. It was bad.
Meaning girls are doing outside here things to, yani kumake maisha kusonga. Wasichana wanafanya vitu na ni sababu ya maisha.
Maisha Na ujue pale wale mademu walikuwa wanakuja na wanakanjwa, sawa? Lakini mimi ati niko kwa relationship. Wanakanjwa. Mtu anatoka hapo na miti 10, miti mbao. Na ujue mimi ndo nafanyiwa transfer ya do.
Uwape.
Hebu niambie. Mimi ndo nafanyiwa transfer ya do. Ni wakanje. Unapata natumia dem miti mbao.
Miti 10, mwingine 15.
After seeing all these, psyche iliisha kabisa.
Ilisha, Titus, ilisha.
Na yeye mwenyewe alinotice mambo yako umeturn shingo kuhusiana na hii mambo yake.
Yeah, he did. But sasa kama ye, he was here because of furaha yake. So he doesn't care. Ajali. Yeye alikuwa hapa ni furaha yake imemleta, sasa atajalije? Haimuhusu. Mi nilikuwa pale kusatisfy his needs.
Maybe Esma, through the journey ambayo umeenda through, nini chenye wewe ufikiria kupitia mateso yenye umepitia hii yote? Hiyo ni kama kwanza, kitu ya kwanza unatocha brain yako, umetocha brain yako.
Mbaya sana.
Nini chenye wewe wakati umetulia sasa hivi na uko kwa sizi, nini chenye wewe ufikiria?
Hey, vitu mob sana. Vitu mingi.
Wewe unafikiria wewe na mtoto wako eh?
Naulizanga Mungu, kwani mimi ndo nimeumbiwa wanaume wanitumie?
No.
Yaani mimi nilikuwa nimefika tu na point hadi nataka kujimaada mimi. Nilikuwa nimefika mwisho. Nimefika mwisho, Titus. Ushaisikia mwisho? Mwisho. So even as we are speaking, si watu walifungwa chuo Januari. Mtu wangu hakujoin, hakurudi shule cause alikuwa anadaiwa school fees. Mjamaa venye alienda yeye aliacha amemaliza nguri ya last term, last year. Come up to this year, mtu yeye alisoma karibu wiki 2, wiki 3. Wakaona mzazi achangamki, wakamchuja. Sasa hii tuko na mkidi, tuko wote home.
Ukiangalia mtoi wako wewe hufikiria nini?
Hii hata ndio yunipatia nguvu, Titus. Mimi ningekuwa nishajifanya mbaya, si ati nini. Hiyo ndio yunipatia nguvu. Unapata ule mtu yeye ananismailia hivi na imagine. Nataka kuacha hii smile niende. Nimwachie nani? Yeye ndo ananipatianga nguvu, siwezi kudanganya. Yeye ndo ananipatianga nguvu. Na nimeshasema kama sijaifika hapo maliadi, nimeshaifikiria sawa, lakini sijaifanya. Kama sijaifanya basi wakati wangu hujafika.
Through all this journey, ukiangalia nyuma mbali mahali ambako umetoka na shida bado zinakupiga, sometimes akili yako unafikirianga urudi huko?
Nafikirianga. Imagine hadi nimekuwa nikifikiria. It was just recently nilikuwa nimeulizia job kwa club yenye nilitoka, cause huko niliulizia job wakasema warudishi mademu wa kitambo. Sasa ikawa nimeulizia hii club ingine nikaambiwa sasa mademu wamejaa but wakipunguka we'll let you know. Nafikirianga kurudi Titus juu sasa tuko na mtoi wangu pale kwa nyumba, sina shit, ndafanya nini? Si ndarudi tu. Ndarudi. Ndarudi. Sasa mtu yeye anadaiwa hadi hiyo fees. Sina, unapata mtu hadi ananiambia mam nibaie Indomie. Sina hiyo chwani yenye naweza mbaie Indomie. Ndafanya aje? Si ndarudi tu pale bado nijitume. Lakini sikutaka kwangu.
Yeah.
Sikutaka kwangu. Mi hata siwezi taka kurudia mboka.
It's okay.
Siwezi taka hata kidogo.
Pole. Yeah.
It's okay.
So saizi wewe unafikirianga nini chenye unaweza taka like ikuweke tu busy, wewe ukuwe tu busy, concentrate na because saizi Esma hatuwezi sema ati juu ya mwili yako. I'm sure mtu anakuwatch saizi anakujudge. I'm sure kuna mtu anakuwatch saizi anakuona na hizo piercing anakujudge. Anakuona na hiyo mwili yako anakujudge. But my people on Tales by Titus 254 we are here kuweza kusikiza hawa wasichana wenye huwa tuna judge, hawa vijana wenye huwa tuna judge. Wacha tuwasikize.
Yeah.
Mbona mtu anafanya hii kitu? Hiyo ndio lengo langu kuu kuanzisha hizi story. Mbona huyu mtu anafanya hii kitu? Mbona huyu mtu ana date Gwangi? Mbona huyu mtu anaamua kwenda kukua poko?
Haikuangi kupenda. Haikuangi kupenda, Titus.
Haikuangi kupenda.
I think this is the correct moment, eh? We can tell them mtu afanyangi hizi vitu juu ya kupenda.
Situation. Situation. Hawezi kaa pale mtoi wako ana na bado umekaa hapo na yeye. Mnakaa hapo mkiambiana nini? Mam nataka, mam nataka. Alafu bado madhe ndo huyu huku hivi anakudhigiza na kusho juu mamangu ni single mother, ananga job, ana survive, acha niseme tu ni grace ya God. Ana survive grace ya God tu. Ndugu yangu hivi kidogo amshikilie, mimi pia nikipata zangu hivi kidogo nimshikilie, na tunasukumana hivyo.
And that is life.
Sasa that's life. Na hiyo ndio inanifanya nitoke. Juu sitaki kusikia kitu fulani imekosekana. Sitaki kusikia mtu wangu kuna vitabu amekosa na anaitishwa shule. Lazima tu nitoke. Na sasa nasikia vibaya sana nikiona ita mzima amekaa nyumbani. But najua by grace ya God by next time ndakuwa nimepata kakitu nimrudishe mtu wangu ni chopa. Ni mtoto anashika vitu haraka like si ati atakuwa amelala sana.
Esma, nataka, I know my viewers, I know my fans wanna watch. I want you to talk to them through this camera. I want you utuambie nini ambacho unafikiria unataka kufanya. At least niko sure hawa wase wangu hawachangi mtu bure, wana support wase. Wewe unatakaje?
Mi naweza saidika tu yani. Nilikuambia naweza tengeneza makucha. Niko na hiyo experience like kuna venye nimesomea somea na maybe cosmetic, kuuza mafuta, vitu tu za urembo urembo. Naweza deal na vitu za urembo, mafuta, makeups, najua kupaka makeup, najua kutengeneza makucha. Yeah, I can do that. I can really do it 100%.
So you want my people to help you? You sure you'll do this? I want you to change your life, mama. Sio vizuri, sio kujitakia ulijitakia kwenda kule. I'm sorry for that.
So,
Okay? Mi hata Esma ningekuona mi ningeona Esma. Unajua tumekuwa tukikutananga nikiwa Esma ule dem ule wachana eh. Kumbe kujaji mtu si hivi.
don't judge a book by its cover.
Listen.
Fungua ndani uisome ndo ujue. Ifungue ndani uisome ndo ujue.
My viewers, imekuwa so amazing kuweza kuisikiza story yake Esma. If again you may need her on my show, just tell us on comment section. Na nataka tuweze ku ile kidogo yenye uko nayo, ikwe 10 bob, ikwe 20 bob. This is the correct time we transforming lives. Esma, wewe hutumia pombe?
But sahii nimeweka pause kidogo cause na deal na prayers.
Are you praying?
I do pray.
Naomba God akusaidie tu hizo feelings zikuondokee,
Amen. Amen.
ile taki ikuondokee kabisa.
Amen.
I'm just asking God akupe uwezo uweze kutransform life yako. Ile ilifanyika ilishafanyika, focus ahead. Ulishapita ndani, focus ahead. Najua kwamba unafikiria sana kuhusu mtoto wako. Sahii hata ukipata kidogo, hata kama ni kibanda Esma, I've seen pretty ladies doing good outside here, having kibanda ya nyanya and they are doing good.
Titus, hata kama niyo kibanda mimi ndajituma. Mimi ndajituma.
Eka hata kama ni nyanya, eka hata kama ni kitunguu.
Ai, nimeuza hadi sukuma mimi.
Please do, please do.
Ndauza. Ndauza. Haitanishinda. Bora ule mtoto asinililie. Asiniambie mama nataka hii, nataka hii.
Mungu akusikie kilio cha roho yako, cha moyo wako, na niko sure kwamba my viewers wameweza kusikiza.
Amen.
Nataka utupee nambari yako ya simu, na wakikudai tena tutakuwa tunakurudisha hapa. Na mimi chenye naweza taka tu kuambia as we finish, pole kwa hiyo safari yote.
Asante
Esma, saizi wewe ungali mdogo sana, uko na future kubwa, uko na maisha nzuri kule nje.
sana.
God anajua ni kwa nini ilifanyika na ukapita ndani. Saizi this is a new life.
So be ready to face good things ahead.
Amen.
Usifocus kwa mambo yenye ilipita. Right? So nataka utupe nambari yako ya simu, alafu tuambie ile majina ambayo tutapata kwa ile nambari.
Namba yangu ni 0712 69 40 36 na jina inaleta ni Magdalena Humicha.
Rudia tena.
0712 69 40 36. Jina italeta ni Magdalena Humicha.
Magdalene Nahumicha. Guys, hiyo ndio namba yake Esma, hiyo ni namba ya mama yake. Alikuwa amepeana pia pale kwenye part 1. So jamani, kama uko pale nje na unaona it's good we change life yake, unaweza mpigie simu, hata mpigie tu simu kumbongesha, because before nifanye show yake, ni demo alikuwa na break break every time. Ushaipata ule mtu ananyamaza, unashindwa what's happening. I had to talk to her and here umesikia anabonga, lakini anafika time unasikia anataka kubreak, lakini anajikaza. So namba yake ameweza kutuachia hapa. I want to change her life. Hawa ni mayouth tu tunajaribu kuchange life yao. So asanti sana kuweza kusikiza story yake Esma. Esma nakuwa rada. Wale ambao wanakupigia simu ende kufanya hizo vitu tena,
Manze shughuli usiki sizipiga.
waambie zi.
Hiyo ni udu.
Juu wengine saizi unajua wanaandama mademu.
Hapo nishachorea chorea. Hapo nimechorea mbaya sana.
So kaa rada, wasee wako huku nje na nia tofauti tofauti.
Niko ridho.
So umepitia na ukajionea, kindly don't accept again.
Mbaya.
Mtu akuita atienda mahali fulani amekupigia simu, enda na watu wako. Au kisha uko na jeshi, na kisha uko na wasee wawili ama watatu, na mahali mnakutana ikuwe open, because mtu atasikiza story yako anaweza taka kutake advantage of the situation yenye uko ndani.
Yeah, open place. Me.
Mtu asikupee pesa akwambie niko na 100,000 kuja kwangu this and this.
Exactly, it's true.
Please mwambie no, let's meet in an open place. Kama ni pesa nataka kukupea kufungua kibanda ama nini na nini, mwandikishane tu na akupea kwa ile open place.
Nipe kwa hiyo open place.
Na ikienda sana nipigie simu, nitakupeleka pale.
Sawa.
Alright?
Alright.
Asante sana kuweza kushare show yako na sisi, story yako na sisi.
Yeah.
May God akusikie tu kilio chako, na najua kwamba atakujibu.
Yeah.
Right?
Yeah. Thank you.
To my viewers, imekuwa so amazing. Si niseme tukutane kwenye next episode. Leo hii story yake Esma tumeifikia tamati. Kwa heri.